Yes, dakika 90 zimetamatika nusu fainali ya pili katika uwanja wa shule ya msingi Kimamba. Hapa ni mchezo kati ya Kimamba Ranger FC dhidi ya Watagwani kutokea kata ya Kimamba Hey. Na dakika 90 baada ya mtanange kupigwa kabisa vizuri na Kimamba Ranger kuondoshwa rasmi kwenye michuano hii ama kwenye bonanza hili Ramadhani Cup Bonanza. Tuko na kapteni wa timu ya Kimamba Ranger aweze kutuambia nini kiliwasibu mpaka mchezo wa leo wameweza kupoteza.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu tumeweza mchezo salama, lakini haikuwa mazumuni yetu kupoteza mchezo, tulijipanga vizuri, lakini tu makosa madogo madogo wenzetu wameyatumia, wametuadhibu. Sisi tulikuwa tuko makini kipindi cha kwanza, tukarekebisha makosa kipindi cha pili tukapambana, lakini pia tukupata goli, tukapata tena nafasi tukakosa, pia tukapata penalti tukakosa, lakini wenzetu wakaja wakatumia nafasi nyingine wakatuadhibu goli la tatu. Mechi imeisha 3-0.
Kwa hiyo unakiri moja kwa moja wapinzani wako walikuwa bora kuliko nyinyi?
Walikuwa bora kuliko sisi. Yaani sisi tulishindwa kutumia nafasi, wao nafasi walizopata wamezitumia. Tunawapongeza kwa ushindi, kila la heri finali.
Basi pole sana.
Asante, asante.
Lakini pia tuko na moja ya wafungaji katika mchezo wa leo ambaye yeye aliweza kupiga kamba ya pili bila shaka katika ule ushindi wa goli 3. Mambo vipi?
Safi, nakuaje?
Kwema, hebu tuambie nini siri ya mafanikio ya ushindi wa leo?
Siri ya mafanikio ya ushindi wa leo, tumejituma, tumejitahidi kupambana, teamwork yani ilikuwa ya msingi, tukapambana, tukapata bao la kwanza, zeni la pili, kipindi cha pili tukapata bao la tatu. Umuhimu tulijituma na tumejitoa kwa ajili ya game hii.
Kimamba Ranger kwenu nyinyi mmeshakutana nao mara ngapi?
Tumekutana nao kama mara tatu, mara nne, sio sana, sio mara nyingi sana, mara nyingi, ila tuna uzoefu nao tu tuseme timu, kwa sababu timu hizi zinaundwa na wachezaji hawa hawa.
Unawaambia nini mashabiki wa Watagwani?
Watagwani ni mbuzi wa kwao.
Kweli?
Mbuzi wa kwao.
Tutakula supu.
Tunakula supu baba.
Kabisa.
Tumejiandaa kabisa.
Lakini pia tuko na kocha ama mshabiki mkubwa kabisa wa chama la Watagwani. Mambo vipi?
Fresh tu, shwari kabisa.
Shwari kabisa. Tuambie nini ambacho siri gani ipo nyuma ya panzia ambayo mnawawini sana timu za mjini?
Uwezo tu kaka. Uwezo tu kaka. Uwezo tu sisi mkubwa sana tu, bado tunasubiri hao Kalamunzu.
Ndio.
Hawa tuliwaambia sisi tunakuja kupiga kinunge, kitanuka, wakadharau. Sisi tumeonesha kazi. Tumechukua mzigo sasa tunaenda kupambana huko juu. Tumesubiri Kalamunzu tuwachakaze. Tumejipanga. Kifupi tumejipanga. Timu yangu inapata kila kitu anachotaka, ingali ndogo ndogo. Na tuna uwezo. Kwa hiyo tunaenda kupambana juu huko.
Kwa hiyo tutarajie makubwa siku ya mchezo wa finali.
Hatari baba. Mtashangaa.
Ndondo zipo au?
Patanuka hapa. Hapa patachafuka, hilo na leo ndogo. Hapa patachafuka, patanuka kabisa kabisa.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Basi huyo ndio kiongozi wa Watagwani lakini pia makapteni wa timu zote mbili. Mimi ni Cosmas Dos Santos. Wengi wanapenda kuniita midfielder sio kupiga pasi. Shukrani sana mpaka wakati mwingine tena.